Pongeza na kumshukuru kinara wetu wa nishati safi ya kupikia nchini Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba akina mama ametuwezesha. Swala hili lilikuwa linaleta shida gani? Kwamba mwanamke kwenda kutafuta kuni polini alikuwa anapata madhara yafuatayo. Kwanza, anapoteza muda. Pili, kujitwisha kuni kichwani anahatarisha afya yake. Tatu, kule polini anaweza kukutana na wanyama wakali. Nne, nyumba yake, yani ndoa yake nyumbani inakuwa kwenye hatari, kwa sababu anapotumia masaa 5-6 kutafuta kuni, hajui huku nyumbani baba yuko ana usalama kiasi gani. Na hata kama tarudi na kuni, baba anaweza akamtwanga makofi kwamba haikuwa kuni tu, wewe ulikuwa kwa wengine makofi. Kwa hiyo ndoa zilikuwa hatarini. Lakini pia kwa maana ya utunzaji wa misitu na mazingira, si ndio? Misitu haitakatwa, upikaji utakuwa mwepesi, na kupika si kazi ya mama tu. Mazingira yakiwa bora ya kupikia, mtu yoyote anaweza kapika. Nimeongelea pale kwamba jiko likiwa bora, wenzetu Ulaya, baba anapika, mama anapika, anaosha vyombo, kuna mashine ya kuosha vyombo, kuna kupika. Kwa hiyo kuwa na hii nishati safi ya kupikia kutawafanya hata kina baba wavutiwe kuanza kupika, kwa sababu ni jiko rafiki, halina hewa ukaa, halina moshi, linatunza mkaa muda mrefu. Kwa sisi wana Njombe, kipindi hiki tunachoendea ni kipindi cha baridi sana. Na unaona kuna mvua hapa, huwezi kwenda kuokota kuni na mvua hii. Pamoja na mkaa huu ambao tunaoita Rafiki Bricks utasaidia sana, utakoleza mkaa, utapika chakula, unadumu zaidi ya masaa 3. Na pia baada ya kupika unaweka ndani, unalala kufukuza baridi, haina hewa ukaa. Kwa hiyo niseme nini sasa, wana Njombe, hususan ni wanawake wa mkoa wa Njombe, hima hima tuungane na Jumuiya ya Umoja Kina Mama mkoa wa Njombe kuhakikisha tunanunua haya majiko pamoja na mkaa huu ili kuhakikisha kwamba Njombe yetu inaendelea kuwa ya kijani. Ndugu zangu waandishi wa habari, Njombe yetu ni Njombe ya kijani, ndio maana tuna utajiri wa mvua. Iko mikoa mingine miti imeshakatwa sana kiasi kwamba hata sasa hivi mahindi wamelima watu wanakauka. Kwa hiyo wasi wa Tanzania wote kwa ujumla tumuunge Dr. Samia Suluhu Hassan, kinara wa nishati safi, kwa kununua majiko mbadala haya na mkaa huu wa Rafiki wa Bricks. Mkaa huu ambao tumeugawa leo kwa wanawake wa mkoa wa Njombe unauzwa shilingi 10,000 na ni kilo 5. Na kupika au kukoleza ni rahisi, lakini kupika unaweza ukaweka mikaa 10, iko kama vitumbua, ukaweka 10, ukapika ugali, ukapika ubwabwa, ukachemsha maji na ukapata na moto wa kuota.
Wanawake wakitumia nishati safi, kuna mambo mawili ambayo tunapata faida. Kwanza, tunaboresha afya zetu, hazitakuwa na misukosuko ya homa za hapa na pale. Lakini jambo la pili, vyakula tunavyopika vinaiva kwa wakati na ni vizuri, tunaokoa ndoa zetu kwa waume zetu kwa kuchelewa kutokupika. Sasa hivi ndoa zimeimarika kwa wananchi ambao tayari walishapata yale majiko okoa. Wanatumia majiko yale kwa ajili ya kupikia na afya zao zimeanza kuborezeka, na wameona kuwa yakija majiko kwa wengi kwa wanawake, afya za wanawake zitakuwa imara zaidi. Lakini pamoja na mafunzo haya tuliyopewa, tumepewa na mkaa mbadala ambao tutaenda kutumia. Wanawake watapata uzoefu wa kununua mikaa mizuri kwa ajili ya kupika chakula kwa haraka na kwa ajili ya kuboresha afya zao.
Kwa mfano kwa mkoa wa Njombe tunaamini kabisa kwamba nishati safi ya kupikia kwa wanawake watawaandalia watoto wao chakula kama ambavyo kwamba mkoa wa Njombe ulikumbwa na ile udumavu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia kupika chakula kwa wakati hata swala la udumavu litapungua.
Upande wa afya,
Yani itatusaidia sana. Kwa mfano mkaa, unakuta watu wengi wanaumwa TB, wanaumwa, lakini mkaa huu utatusaidia sana.
Tulikuwa tumeathirika na utafutaji wa kuni na utumiaji wa mkaa ule wa pori au wa misitu, lakini kwa sasa hivi itasababisha ndoa nyingi kudumu, kwa sababu muda mwingi tutakuwa na waume zetu majumbani, na hivyo kwenda kununua tu mkaa madukani na kurudi majumbani, ambako hata baba anaweza kaenda kanunua akarudi nao nyumbani, na mimi nikaendelea kupika na wanaume tukiwa wote kusaidiana kwenye mapishi.